Hivi ulishawahi kujiuliza ya kwamba aliyewahi kuwa mchezaji bora kweli kweli barani Afrika? Hapa anamzungumzia Samuel Eto'o. Aliwahi kuishi kama mhamiaji haramu pale nchini Ufaransa baada ya kwenda nchini Ufaransa kufanya majaribio na majaribio yakaweza kukwama, hivyo aliweza kuishi kama mhamiaji haramu. Hayo na mengine mengi utayapata ndani ya makala hii. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Kuna kauli ya Samuel Eto'o aliwahi kusema kuwa baada ya kuweza kuulizwa na waandishi wa habari, waandishi waliweza kumuuliza hivi, waliweza kupata fursa ya kuweza kucheza na Lionel Messi. Eto'o aliwajibu waandishi ya kwamba Messi ndiye aliweza kupata fursa ya kuweza kucheza na yeye. Miongoni mwa kauli ambayo iliweza kuzua gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii, lakini pia kwa wanasoka wengi duniani kulingana na ubora ambao walikuwa nao Lionel Messi. Je, wewe mtazamo wako ni upi? Niandikie hapo chini ya comment. Samuel Eto'o Fils alizaliwa mnamo tarehe 10 ya mwezi Machi ya mwaka wa 1981. Alizaliwa pale Douala nchini Cameroon. Mama yake anafahamika kwa jina la Christine Eto'o na baba yake mzazi anafahamika kwa jina la David Eto'o. Wakati Eto'o yupo mdogo, alipenda sana kusakata kandanda na aliamini ya kwamba ataweza kuja kuwa mchezaji bora kweli kweli barani Afrika, kitu ambacho ni kama aliweza kujitabilia. Kutokana na Eto'o kupenda sana mpira, ilipelekea kujiunga katika klabu ya vijana inayofahamika kwa jina la Kadji Sports Academy pale Douala nchini Cameroon. Na mnamo mwaka wa 1996 Eto'o aliweza kupata fursa ya kwenda nchini Ufaransa, ambapo alikwenda kufanya majaribio katika timu moja pale nchini Ufaransa. Kwa bahati mbaya, majaribio yale yakaweza kufeli, hivyo akaachwa Solemba, akabaki nchini Ufaransa kama mhamiaji haramu mwaka wa 1996. Wakati huo ana umri wa miaka 15. Baada ya kuweza kubaki pale nchini Ufaransa, aliendelea kucheza mpira katika viwanja mbalimbali mpaka ulipofika mwaka wa 1997 ambapo alikuwa akiweza kusakata kandanda maeneo ya jiji la Le Havre pale nchini Ufaransa. Alikuwa akisakata hapo mara kwa mara mpaka pale maskauti wa Real Madrid walipoweza kumkuta Eto'o akicheza kandanda mitaa ile. Walivutiwa sana na kipaji chake, hivyo wakaamua kumchukua Eto'o moja kwa moja, wakamsafirisha kutoka nchini Ufaransa mpaka kwenda pale nchini Hispania katika jiji la Madrid. Mwaka huo ulikuwa ni mwaka wa 1997, akiwa na umri wa miaka 16 alijiunga na klabu ya Madrid B. Wakati huo ndipo safari yake ilipoanzia ya kusakata kandanda na kwenda kucheza vilabu vikubwa kweli kweli barani Ulaya. Aliwahi kucheza klabu kama FC Barcelona, ambapo ndiyo klabu ambayo ilimpa mafanikio makubwa kweli kweli, kwa sababu aliwahi kutoa kombe la ligi ya mabingwa barani Ulaya. Lakini pia alienda kuchezea Inter Milan, ambapo napo alifanya vizuri na kuweza kutoa kombe la ligi ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League. Na tena akaenda pale nchini Uingereza akacheza katika klabu ya Chelsea, ambapo napo aliweza kucheza kwa mafanikio makubwa. Eto'o katika maisha yake ya ngazi ya vilabu ameweza kucheza vilabu 13 na jumla ya michezo aliyocheza ni michezo 587 huku akifunga mabao 293. Lakini kwa ngazi ya timu ya taifa ya Cameroon alianza kuitwa mnamo mwaka wa 1997 akiwa ni mchezaji wa klabu ya Madrid B, ambapo katika timu yake ya taifa ya Cameroon amecheza michezo 118 na kufunga mabao 56, na yeye ndiye mfungaji bora wa muda wote wa taifa la Cameroon, nyuma yake akiwa ni Roger Milla. Lakini pia aliwahi kupata mafanikio makubwa kweli kweli na timu yake ya taifa ya Cameroon baada ya kuweza kutoa AFCON mnamo mwaka 2000 na mwaka 2002. Kwa hivyo Samuel Eto'o Fils yeye ametoa AFCON 2, kombe la mataifa barani Afrika. Hivi sasa ni rais wa shirikisho la soka pale nchini Cameroon, Samuel Eto'o Fils. Na hiyo ndio historia fupi ya moja kati ya mwanasoka bora kweli kweli duniani, Samuel Eto'o. Na watu wengi huwa wanamlinganisha kati ya Samuel Eto'o na Didier Drogba. Je, wewe unaona nani ni bora, Samuel Eto'o au Didier Drogba? Niandikie mtazamo wako hapo chini ya comment. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.